Katika kaunti ya Laikipia inataka haki kufanyika kufuatia kifo tatanishi cha mwanao mikononi mwa maafisa wa usalama. Juliana Wangui, msichana mwenye umri wa miaka 24, anadaiwa kufariki mikononi mwa maafisa wa polisi baada ya kukamatwa na maafisa wa polisi wakati wa maandamano ya Sabasaba mnamo tarehe 7 Julai kabla ya kufikishwa mahakamani mnamo tarehe 8. Samira Mohamed ambaye ni mwanahabari wetu mpekuzi ana mengi zaidi.
Huku idadi ya waliouawa kwa kupigwa risasi na polisi pamoja na majeruhi wa maandamano ikiendelea kuongezeka. Familia moja katika eneo la Nanyuki, kaunti ya Laikipia, inaomba haki kufuatia kifo cha mwana wao mikononi mwa maafisa wa usalama.
And he called me and said, "Mom, Julia's dead. Come down, come." So why is she dead? She was from the remand and now she is dead.
Juliana Wangui, msichana mwenye umri wa miaka 24, adaiwa kukamatwa na maafisa wa polisi kufuatia maandamano ya Sabasaba mnamo tarehe 7 Julai kabla ya kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Nanyuki na kisha kuwasilishwa mahakamani mnamo tarehe 8.
The police vehicle came and they got Julie and other people inside the vehicle, and they got them to the police station, whereby they spent the night, and then in the morning they were taken to the court. And to cut the story short, they were given a bond of 50,000 each.
Wingi wa majuto, familia ya Juliana sasa inadai kuwa mahakama ya Nanyuki ilimwachilia huru kwa thamani ya pesa taslim 50,000, lakini familia hiyo haikuweza kupata fedha hizo na kumbidi Juliana kurejeshwa korokoroni alikofariki mikononi mwa maafisa wa usalama.
They were given a bond of 50,000 each, and they all agreed, Gen Zs, they agreed that we're going to pay the bill. We were there and we did it. And the Julie was very much healthy. And when they were finished with the board, them, including Julie, my granddaughter, they did not have 50,000, so they had to be taken to the remand.
Familia hii ikidai kuwa afisa wa gereza alikuwa akimkabidhi Juliana sare za wafungwa kabla ya Juliana kuanguka na kuzimia papo hapo na kufariki muda mchache tu alipokuwa akipelekwa hospitalini kupokea matibabu.
And the same night, Julie was taken ill, and she was taken to the Referral Hospital, Nanyuki, to be treated. She was called by the officers, and then she visited Julie, and then he called me and said, "Mom, Julie is dead. Come down, come." So why is she dead? She was from the remand and now she is dead.
Aidha, chama cha mawakili nchini na baadhi ya wanaharakati wamekemea vikali mauaji ya Juliana, huku wakiapa kuwa watahakikisha haki imetendeka na waliofanya mauaji hayo wamekamatwa.
Tunaomba na tunasema hii leo wale watu wote wanahusika na hiyo mauaji tuhakikishe ya kwamba wameshikwa na wamefunguliwa mashtaka, kwa sababu tunataka justice kwa hao watoto wao.
Kulingana na mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi, yani IPOA, katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, zaidi ya watu 20 wamepoteza maisha yao katika vituo vya polisi. Kifo cha mwanablogu Albert Ojwang na Juliana Wangui vikiwa vya punde zaidi. Kulingana na msemaji wa idara ya polisi ya kitaifa, Juliana hakufariki mikononi mwa polisi bali alifariki mikononi mwa maafisa wa idara ya magereza. Samira Mohamed, runinga ya TV47, Nairobi.